Wilaya ya Kisarawe ina jumla ya misitu ya serikali kuu minne, lakini kati yake misitu miwili, msitu wa Pugu na msitu wa Kazimzumbwi, imeunganishwa kwa pamoja na msitu mmojawapo uliokuwepo wilaya ya Mkuranga unaojulikana kwa jina la Vikindu, na kwa ujumla wake ndio misitu uliozaa jina la Pugu Kazimzumbwi Nature Forest Reserve, au ni hifadhi ya msitu wa mazingira asilia Pugu Kazimzumbwi. Msitu huu wa asili unapatikana wilaya ya Kisarawe na una vivutio vingi vya utalii ikolojia. Miongoni mwa vivutio vya utalii ni pamoja na hiking, kuna njia za watembea kwa miguu, lakini pia kuna mapango ya popo, lakini pia tuna maeneo ya pango la Mzimu, tunaita Mzimu wa Mavoga, ambao ndugu zetu Wazaramo wanatumia kwa ajili ya kuabudu na matambiko mbalimbali. Pia tuna bwawa la Minaki. Kwenye bwawa hili tuna shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya, ikiwemo shughuli za kufanya canoeing, kayaking, lakini kwenye fukwe ya bwawa hilo watu huwa wanapenda kutumia kufanya shughuli zao za picnic, lakini kwa wale ambao wanapenda kupiga picha za pre-wedding huwa wanapenda kulitumia bwawa hilo. Mbali na vivutio hivyo, lakini pia kwenye msitu huu wa Pugu Kazimzumbwi tuna maeneo ya kupumzikia, tunaita kama ni campsite, ambao watalii wengi sana wanapenda kufika kwenye maeneo hayo kwa ajili ya kupumzika, aidha kwa kulala na vitu kama hivyo. Lakini tuna maeneo mengine vipo kwa ajili ya ukifika kwenye hilo eneo kuna uwezekano mkubwa wa kukutana na ndege aina mbalimbali, tunaita kama ni bird watching. Lakini kuna kilele cha Pugu tunaita kama ni Msoro Peak. Kwenye kilele hicho mtu akifika ana uwezo mkubwa wa kuona mji wa Dar es Salaam kwa ukaribu wake. Mbali na kuwa na vivutio vya utalii kwenye msitu huu wa Pugu Kazimzumbwi, lakini ni msitu pekee ambao ni tegemeo kubwa kwa jiji la Dar es Salaam, kwa sababu msitu huu upo lakini unaakti kama ni mapafu ya jiji la Dar es Salaam. Huwa unachuja hewa safi. Kwa hewa chafu yote inayozalishwa kutokana na shughuli mbalimbali za kijamii kwenye jiji la Dar es Salaam inachujwa kupitia kwenye msitu. Kwenye shughuli ya tamasha la Kisarawe Ushoroba Festival. Tamasha hili ni tamasha la siku tatu, limeandaliwa na wadau mbalimbali ikiongozwa na ofisi ya mkuu wa wilaya, na lengo kuu la tamasha hili ni kutangaza vivutio vyetu vya utalii vilivyokuwepo wilaya ya Kisarawe, lakini pia kuonyesha fursa za uwekezaji ndani ya wilaya ya Kisarawe. Sasa kwenye swala la vivutio vya utalii kwa wilaya ya Kisarawe tuna aina kuu mbili za utalii. Kwanza tuna utalii wa kitamaduni, lakini pili tuna utalii ikolojia. Utalii ikolojia unapatikana kwenye mbuga ya Mwalimu Nyerere, yani Nyerere National Park, lakini pia utalii ikolojia kama nilivyozungumza hapo awali unatokea hapa ndani ya msitu wa Pugu Kazimzumbwi. Na msitu huu ni msitu ambao unamilikiwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, yani TFS, na ndiyo taasisi ya serikali iliyopewa dhamana ya kusimamia msitu huu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.